Na imani vinatekelezwa na mambo yanaenda Eva.
Wenyewe wazee mko huku rafiki yangu. Alafu mimi ndio nilikuwa nawaangalieni kule nyama ya kuongeza. Nyama ya kuongeza. Nimeangalia kule nyama ya kuchoma kule afadhali, lakini hii kwenye supu tuongeze. Tuongezeni kilo 5. Ambapo tunaweza tukasema 2 na baki kwenye supu, 3 tunaweka kule kwenye ya kuchoma. Ndizi za kuongezwa, viazi vya kuongezwa.
Lakini kulingana na idadi ya watu na hivi ndizi chochote
Isima anakadiria watu, watu sio kuwakadiria, hujui watu wanakula vipi. Yaani unajua shughuli usichukulie kwa udogo.
Sawa na kabisa. Wewe uko umesema tuongeze na nini?
Nyama tuongeze kama kilo 5.
Eh?
Ndizi kwa sababu tuko hapa mkungu, alafu viazi tuchukue hata kindo hiki kimoja kile kidogo cha 20,000.
Mmoja. Mmoja. Na hivi umesema na kuku hapo unataka wangapi?
Huku tukipata kienyeji wale watano tunakata portion ya robo robo basi.
Eh. Okay.
Watano tu wazima robo robo.
Kienyeji sawa. Sasa wazo lako zuri sana, hatuwezi kulipinga kabisa, au ndio kaka?
Ndio, sio muda wa kupingana huu.
Ndio kaka Isma.
Shughuli lazima ifane.
Iko sawa kabisa. Sasa ikiwa mimi na ndugu yangu tumeweza kusimamia hapa kila kitu na nyama inayochomwa kwa vitu vingine. Sasa
Na hilo swala dogo haliwezi likatushinda.
na vinywaji vinakuja.
Vinywaji waagiza?
Vipo vingi.
Basi hilo halitushindi, ndio maana nasema tuongeze nyama kilo 5.
Sikiliza Nanga, sikiliza, wazo lako ni zuri. Kwa bajeti ya haraka haraka hapa laki haitoboi.
Laki haifiki, laki haifiki.
Ndio.
Hela ndogo tu.
Kuku watano, viazi visaka hapo
Laki haifiki, laki haifiki.
Haifiki.
75 80 na 80 hapo.
Umo umo inacheza umo umo sabani.
Hela ndogo, hela ndogo.
Maliza mwanangu Nanga. Maliza hiyo. Maliza hiyo hela tuchukue au kuku, umesema kuku watano, mkungu wa ndizi,
Nyama.
Hapo usijichangie chochote.
viazi.
Wewe usijichangie kitu. Sisi tumeclear hapa tumetumia karibia 450,000, sisi inaenda 500,000. Sasa hiyo haifiki hata laki.
Hiyo yani ndio nipie mimi hiyo.
Ujue.
Maliza hiyo.
Clear, si ndio wanaume.
Mimi muona Duncan asikuogope mtu, hii issue inakuwa kama sadaka. Umeona? Watu wa enjoy. Sasa ukienda kufanya israfu, yani watu wale na kusaza, sio nzuri. Sio nzuri na kwa israfu. Hii inatosha, hii inatosha. Serious nakwambia.
Nisikilize Nanga. Ngoja, sisi tunataka watu wale wasaza kama
Sasa
Hiyo dhambi hapo tutakuwa tunafanya kufuru, hiyo kufuru.
ulivyotoa wazo wako.
Lakini hapa hapa msosi mbona uko vizuri? Yaani kwa nyama hii ninavyokuambia kweli kuna watu watakunywa supu na wataacha. Nyama hii nyingi.
sikia. Siku wanaume wakipanga bajeti zao, wakiona zinatosha, basi punguza kelele, punguza kimdomo mdomo.
Hiyo nimeelewa hiyo. Yaani usio unaongea sana kwa sababu hapo umekuja tu.
Sana alafu mtendaji sifuri. Wewe umealikwa.
Wewe si jirani tu ndugu yangu, ndo staili zako ukumbuke hata juzi hapo tumepiga shughuli kaja.
Lazima tuje. Kachimbe chini nataka.
Alafu na ninakuonya vinywaji vinapokuja. Usiguse hata kimoja, bomba liko hapo nyuma.
Atakunywa soda.
Soda hawezi kugusa Isma kwa maneno haya. Yaani sisi tunaingia wanaume mfukoni, yeye anakuja kuona havitoshi.
Basi, muone mlinzi mchimbishe nataka. Shingo.
Sio unataka basi mchimbe vizuri hapo.
Ila tusisahau vitu.
Umesikia?
Mimi nitakana wewe.